Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo taongelea, tupo kwenye mwendelezo wa zile njia tano za kuondokana na changamoto ambazo zimekuwa zikitutesa. Hizi changamoto tunazoziongelea hapa ni changamoto za kiafya, sio changamoto nyingine. Lakini pia hata ukihusisha na changamoto nyingine sawa, lakini mimi niko kwenye upande wa afya. Kama nilivyoelezea, kuna watu wanapitia changamoto za kiafya, wamekuwa wakipima kwenye hospitali kubwa, ndogo, vipimo vidogo, vikubwa, lakini changamoto haziishi, zinaendelea kuwepo, zinaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo kuna njia ambazo tumeainisha, njia mpaka sasa hivi tumeshaainisha tatu. Kama hujafuatilia basi fuatilia kwenye video ambazo zimepita. Njia ya kwanza ilikuwa ni kutoa sadaka, njia ya pili ilikuwa ni kuondoka unapoishi, njia ya tatu ni kutumia chumvi, lakini njia ya nne hii ni kuangalia uhusiano wako na wazazi wako, uhusiano wako na wazazi wako. Lakini kumbuka maandishi pia ya maandiko ya matakatifu yanatufundisha kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Imeelezea kabisa wazi. Tutambue kwamba kuna baadhi ya baraka na kuna baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia sisi. Suluhisho pekee ambalo lipo ni kwa wazazi wetu. Yaani wazazi ndio wametufungulia, ndio wanafunguo wa baraka zetu. Kwa hiyo kama unapitia changamoto, jaribu kurudi nyuma ujifikirie, je, mahusiano yako na wazazi wako yako sawa? Kama hayako sawa, basi rekebisha na utaweza kuziona baraka tele na tele. Nadhani pia kuna wengine ambao wamesoma Biblia kuhusiana na visa vya kina Isaac, waliambiwa wakawinde ili waweze kubarikiwa. Kwa hiyo lazima wazazi wetu wana baadhi ya baraka zetu. Usikose hizi baraka kwa kutokuwa mawasiliano mazuri. Huenda pia wazazi wetu wakawa ni walevi, huenda wasio na elimu kubwa, huenda wakawa ni vichaa, au huenda wakawa kwa namna yote ile. Kumbuka huyu mtu ni mzazi, yani mzazi ni mzazi. Huenda pia hawaamini kama sisi ambavyo tunaamini, hawaamini kwenye dini zetu, wenyewe wana imani zao. Kumbuka yule ni mzazi, ana baraka zako, ana baraka za kila kitu. Isitoshe siku hizi imekuwa na pia watu, baadhi ya watu wamekuwa wakiwaamini sana wachungaji wao au manabii wao kuliko hata wazazi wao. Hii ni hatari, sio nzuri. Sawa, sisi hatujakwambia usimheshimu mchungaji wako au kufanya nini, lakini tunachoangalia ni sisi kuangalia wengine wametoa ule upendo nyumbani, wamepeleka kwa watu wao, kwa watu ambao ni wachungaji wao na manabii na wengine. Lakini hii ni hatari, ni hatari sana. Kumbuka wazazi ni wazazi, na pia kama hauna mzazi ameshatangulia mbele za haki, basi unaweza ukaenda pia sehemu ambapo walizikwa makaburini, ukaweza kuomba walipozikwa wao, sio kwenye sasa kwenda kwenye hadi sehemu ambazo sio za kwako wewe, kwenye zile kaburi ambazo walizika. Hii ni asili yetu, ni asili yetu. Utaenda pale utalilia, utaambia, utaongea nao kwa shida zako na vitu vingine. Ni namna sasa. Nadhani wengi pia wanapigana na hii imani, lakini hao hao ambao wanakwambia hii sio ndo hao hao. Kuna wengine ambao tuna imani nyingine zinatufundisha kuabudu wengine ambao ni mitume waliwahi kufa na tujawahi kuwaona na hatuna pia ndugu nao na walishakufa. Sasa kumbuka wazazi wako, haijalishi wapo, haijalishi hawapo. Kumbuka wazazi wako, kwenda kuwaomba, kwenda kuwalilia changamoto zako ulizonazo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kukaa sawa, utaweza kuondokana na hii changamoto yako ambayo imekuwa ikikutesa kila siku. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, basi tumetaja njia mpaka sasa hivi ni njia nne, na leo tutaenda kumalizia baadaye njia ya tano, namna ya kuondokana na hizi changamoto. Karibu.